Bado ipo ndani ya wilaya ya Liwale, kwa maana kwamba baada ya kufuatilia zile nyaraka na baadhi ya wafugaji ambao wamepita kwa kupitia zile nyaraka, tumeona ni zina ukweli. Zina ukweli kwa sababu wilaya ilifanya mawasiliano na wilaya ya Ulanga, lakini pia baadhi ya nyaraka ziliwasilishwa katika ofisi maalum ya halmashauri kupitia idara ya mifugo kuchunguza. Lakini nikiwa nimepata taarifa kutokea wilaya ya wenzangu, ni kweli afisa mifugo ya halmashauri ile inasemekana ameandika vibali hivyo, kwa sababu tulifanya mawasiliano na wilaya, kazi ya wilaya. Kwa hiyo ni mambo ya ambayo yametokea, aliruhusu. Lakini sababu kubwa tuliyoipata ambao yeye inasemekana aliyoamua kuruhusu ni kwamba aliwakamata Mto Kilombero hao wafugaji na ameendelea kuwakamata. Sasa baada ya kuwakamata kule Mto Kilombero, inasemekana hao wafugaji walimueleza kwamba tuna maeneo Liwale. Kwa hiyo yeye kwa nafasi yake kama afisa mifugo akaamua kufanya hayo ya kuandikia kibali na kuelekeza mifugo kuja Liwale. Lakini ukiangalia, ukienda kwenye ile sheria ya magonjwa ya mifugo namba 17 ya mwaka 2003 kifungu cha 43, kwa kweli tunasema vibali wanavyo vya usafirishaji alivyowapa yeye afisa mifugo kutokea Ulanga. Lakini kinachosikitisha ni kwamba ili uweze kutoa kibali kile, ili uweze kukitoa kwa mujibu wa ile sheria, lazima uwasiliane na halmashauri husika ambayo ni halmashauri yetu ya wilaya ya Liwale. Sasa vibali vya wale wafugaji vinaonekana kuwa halali vya kutolewa Ulanga kuja halmashauri ya Morogoro, lakini uhalali wake ni kwa huyo mfugaji ambaye alivipewa, lakini kwetu kwa wanaliwale sio halali kwa sababu havina makubaliano kwa mujibu wa ile sheria kifungu namba 43. Havina makubaliano. Hakuna mawasiliano yoyote yaliyofanywa kati ya halmashauri ya wilaya ya Ulanga na halmashauri ya wilaya ya Liwale kwamba sasa jamani sisi tunapokea wafugaji. Hakuna. Kwa hiyo sasa tunaweza kusema ni vibali batili kwetu sisi. Japo vimetoka kwenye halmashauri halali ya halmashauri husika na ni vimetolewa halali kwa maana wamevikata wafugaji, lakini kwetu kama Liwale tunaviona ni batili kwa sababu vinakiuka hiyo misingi ya sheria hiyo ya magonjwa ya mifugo namba 17 ya mwaka 2003. Kwa hiyo sisi kama Liwale na mkoa wa Lindi tunatambua kabisa Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mama Zainab Telack alitoa maelekezo wazi wazi kwamba hatupokei tena mifugo. Sasa wao labda wangefanya mawasiliano na sisi tungewajibu kwamba hatupokei mifugo. Lakini sasa kitendo cha kuandika vibali bila mawasiliano na kuleta wafugaji huku kwetu sisi tunaona ni batili. Ni huyo tu mtumishi aliamua kwa matakwa yake kukiuka sheria hizi, kwa maana sheria kama taratibu za masuala ya mifugo kakiuka. Yaani hiyo haina pingamizi, kakiuka. Amefanya haya kwa maksudi, kwa faida yake yeye aliyokuwa anaifanya. Maana sifikiri kwamba hajui hizi sheria, maana anaziishi kila siku. Kwa hiyo kwa maksudi mazima ameamua kukiuka sheria. Sasa hatujui kwa nini ameyafanya haya, mimi sijui. Kwa hiyo kwa Liwale hili tunasema ni vibali batili. Kwa hiyo tumejaribu kuwafuatilia wale wafugaji. Kwa hiyo tayari timu ya afisa mifugo imebaini baadhi wako kule Ndapata. Kwa hiyo ni ukweli kabisa na wala sio jambo la kusema linahitaji undani sana kulichunguza. Ni ukweli kwa sababu wapo na timu yetu imekwenda imewakuta na sisi wenyewe tunavyo vibali. Kwa hiyo hilo tumesema ndio. Lakini ukienda kwenye zile kanuni za mifugo 2 namba 2 ya mabadiliko ya sheria ya mwaka 2020 iliyotolewa, ni lazima inasema pia kanuni, achana na sheria na kanuni nayo inasema lazima kuwe na makubaliano ya kimaandishi wakati unataka kutoa hicho kibali ambacho wewe mwenzetu alikitoa kule halmashauri yake. Unatakiwa uwe na kibali cha kimaandishi ambacho kina makubaliano ya kimaandishi ambayo kati ya halmashauri ya Ulanga na halmashauri ya wilaya ya Liwale kwa ajili ya kuonyesha kwamba sasa tumekubaliana tuletee. Hiyo kitu sisi halmashauri ya Liwale hatukuifanya. Ndio maana nasema kwa maksudi mazima yule afisa mifugo wilaya ya Ulanga amefanya makosa makubwa, yaani amekiuka hii sheria ya lakini Pia wenzetu wa TANAPA wana sheria zao, hili kwao tumeliachia, kwa sababu sio tu kuandika vibali, bali aliendelea kukiuka tena sheria, kanuni na taratibu za masuala ya kusafirisha mifugo. Alitumia niseme ruti ambayo ruti hiyo aliyoitaja kwenye vile vibali ni ruti ambayo inapitia hifadhi ya Taifa ya Nyerere kupitia Liwale. Kwa hiyo wale wafugaji wamekuwa wakiingia kwenye hiyo ruti huku wakijua ni kosa kubwa kupitisha mifugo ndani ya hifadhi, tena kosa kubwa sana. Kwa hiyo hili wenzetu wa TANAPA wanaendelea kulishughulikia na watatupa majibu kama walivyoahidi. Kwa hiyo sio tu kuivunja sheria ya mifugo, bali pia anaenda kuvunja sheria huko za masuala ya hifadhi na masuala ya kimazingira. Tunaona hili linaendelea kujitokeza. Lakini sisi kama Liwale bado tunaendelea kufanya msako ambao tunabaini wale wafugaji ambao wameingia. Kwa hiyo idadi kamili siwezi kuisema kwa sababu timu ya wataalamu wetu bado iko huko inasaka hao walioingia kutumia kibali hiki. Lakini mpaka sasa taarifa zilizo mezani mwangu kupitia idara ya mifugo, tunao wafugaji zaidi ya 6,000, zaidi ya 5,000, kwa maana 6,000 na kitu hivi wameingia wilayani bila vibali. Sasa tunataka tuangalie wale ambao walikuja na vibali hivyo, lakini na wale ambao hawakuwa na vibali wameingia tu wilayani kwa namna moja kuja kujificha kwenye misitu. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia alafu tuone, lakini tayari tumebaini baadhi au mfugaji kama mmoja wamepatikana kule Ndapata. Kwa hiyo idadi kamili tutailetewa kwa njia ya maandishi, kwa sababu wenzetu watu wa mifugo wameingia kazini kwenda kuangalia uhalisia. Lakini sasa ni kazi kwa baini. Ni kazi kwa sababu ukigundua hivi tayari umeshaanza kuwakamata, unaweza kukuta wakafanya ujanja ujanja mwingine. Lakini kwa sababu sisi kama Liwale tunayo listi, tunayo idadi na listi ya wafugaji wetu tunayo hii hapa, ambayo tunawatambua kwa orodha kabisa, wapo wanajulikana, mfugaji, aina ya mfugo alionayo na idadi yake tunayo. Kwa hiyo wasidanganyike wakifikiria serikali inakaa bila nani. Kwa hiyo tutakayemkuta hayumo kwenye hii listi ambayo mimi ninayo, afisa mifugo anayo, mkurugenzi anayo na taasisi zingine, hatutomtambua kwa sababu zoezi tulishalisimamisha. Kwa hiyo wasijitie matumaini kujificha, wanafanya tu vitu ambavyo havitambuliki. Tunao wafugaji wetu, tumewaweka kwenye database yetu, wako kwenye rekodi, tunao, na narudia tena tunao. Kwa hiyo huyo anayekuja kukaa akafikiri atadanganya kuingia kwenye njia za kona kona, tutakwenda na hii itatumika hata wakati wanavesha kufanya lile zoezi la kuvesha heleni wa ng'ombe kwa ajili ya kuwatambua kiteknolojia zaidi. Tutawatambua kwa staili hii. Kwa hiyo tutakavyowabaini sasa. Lakini kama wilaya tumeazimia mambo mengi, lakini makubwa kupitia kamati yangu ya ulinzi na usalama iliyokaa juzi tarehe 24 tulikaa kujadili jambo hili na mengineyo, lakini hili lilikuwa ni jambo zito ambalo kama kamati ya ulinzi na usalama ilikaa chini kuamua. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti, kamati ilikuja na yafuatayo. Kwanza iliagiza maagizo makubwa ya kuhakikisha wahusika hao waliowafanya hayo, kwa maana kwa misingi ya wenyewe waliokiuka hizo sheria na kanuni na taratibu, kuchukuliwa hatua za kikali za kisheria, ikiwemo ni pamoja na kuwalipisha fine, kwa sababu ukienda kwenye sheria ya mifugo, ukienda kwenye sheria za fedha, wanapaswa kulipishwa fine, kwa sababu tumesema wengine bado tayari tumeshawabaini baadhi ambao tayari walikamatwa siku ile na wenzetu wa TANAPA. Kwa hiyo watalipishwa faini hizo kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, lakini pia tutawarudisha walikotoka. Sasa kama walikuja na vibali, wanasoma kabisa wanatokea halmashauri ya Ulanga, sisi tutarudisha huko walikotoka kwa mujibu wa vibali vyao. Sasa hili walitambue, tutawarudisha. Lakini ruti ambayo tutatumia kuwarudisha sio ile ya kupitisha tena kwenye hifadhi. Tutawaandikia ruti nyingine na watarudi walikotoka. Lakini wale ambao wengine tutawashika wako kinyume na taratibu, na wenyewe hatua kali zitachukuliwa na wenyewe watarudi waliko Lakini hizo gharama za kurudi walikotoka ni za kwao. Sisi tuhakikisha tunasimamia hilo zoezi na kamati ya ulinzi tayari inaandaa mpango kazi wa kuweza kuanza kufanya hiyo operation. Tayari mpango kazi unaandaliwa, muda sio mrefu utatoka ili tuone hiyo operation inafanyikaje na kwa staili ipi. Lakini gharama za kutoka wilaya ni kwetu kurudi mtu alikotoka zitamgharimu.
Kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana Nangando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782958927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.